Lazima tuunganishe nguvu ya umma na sasa kiraia kulazimisha turudi kwa utawala wa sheria na kulazimisha kubadilisha baadhi ya vipengele ndani ya katiba kuruhusu tume huru ya uchaguzi ili tupate reform kwanza, alafu election. Kwa hiyo mimi naweza kusema no election because there is no reform, and there is no reform because there is no Lissu. So Lissu, reform, election.
Sawa, Mwana Mapinduzi, kuna wakati unakaa unaona kwamba Chadema walikosea kuingia, tuseme mulikosea kuingia kwenye uchaguzi serikali za mitaa.
Chama kinaingia kwenye chaguzi kama hizi kwanza kwa sababu ya maoni ya wanachama wenyewe na watu wenyewe, lakini pia kwa sababu ya vikao halali vya kamati kuu. Wanapokaa na kukubaliana, basi tunafanya hivyo. Swala kutoingia mwaka 2019 lilikuwa limeamuliwa na chama na maoni pia ya wanachama wenyewe. Katika hali ya kawaida, mazingira yale ya miaka ile kwamba wameondoa zaidi ya 80% ya wagombea wetu, alafu tunashiriki uchaguzi, ni kama kuhalalisha kwamba mlikuwepo na wenyewe uchaguzi ili kuna demokrasia Tanzania, kumbe demokrasia haipo. Lakini ilivyokuja swala la mwaka 2019 tumepambana sana walau angalau kufanya mabadiliko fulani ambayo yangeleta mabadiliko makubwa kwa uchaguzi huu. Mpaka ikafika tuna mabadiliko yote yale. Lakini tukasema kama tujaribu kwa mara ya kwanza kutoingia ushiriki uchaguzi, tujaribu safari hii kushiriki, tuone, tujue pia na baadhi ya maovu mengine ambayo tukagundua mwaka 2019 tukushiriki. Tuangalie mpaka mwishoni pale kwenye mawakala watakavyopiga kula, watakavyotangaza, tuone. Kwa uchaguzi tumeshiriki, tumeyaona. Labda ungeniuliza tutafanya nini mwaka 2019, mwaka 2029, kwamba kama tuliingia yakafanyika yale yale, hatukuingia yakafanya yale yale. Je, 2029 tutawaambia nini watu?
Kuna jibu umelitoa hapo, labda nimelijumuisha. Kuna neno umezungumza, umesema kwamba kwa nguvu ya umma, umesema kuna jambo linatakiwa lifanyike lisilo la kawaida, kuunganisha nguvu ya umma, asasi mbalimbali za kiraia.
Yeah. Yes.
Umezungumza hivyo pia ukamtaja Mheshimiwa Lissu.
Kulazimisha mabadiliko. Na tuna sample nzuri sana. Sasa hivi hakuna mtu akutulaumu tena. Hakuna mtu akutulaumu tena. Kama kuvumilia tumevumilia sana. Kama amani tumeilinda sana. Sasa sisi walinda wa amani, sisi si kwa sababu sisi amani tumeshikilia. Sisi kwa sababu uvumilivu wetu, kukubali kuibiwa, kukubali kunyang'anywa, ndio amani inapatikana. Sasa hivi nidhamu ya serikali na CCM kulinda amani kwa kutotenda mabaya, kutenda haki na kutovuruga uchaguzi tena. Amani wailinde wao.
Nizamu ya CCM kulinda amani.
Ya, nidhamu ya CCM kulinda amani. Kwa sababu waliovumilia wameshindwa kuvumilia tena. Waliokubali kuibiwa hawatakubali kuibiwa tena. Waliokuwa wanakubali kuuawa hawatakubali kuuawa tena. Waliokuwa wanakubali kunyanyaswa, kutekwa, kuumizwa hawatakubali kuumizwa tena. Kwa hiyo ili amani ipatikane, msiwaibie, msiwaumize, msiwateke, amani inapatikana. Kwa zamu yao na wenyewe pia.
Sawa. Askofu Mwana Mapinduzi, umekuwa mtiania ujumbe kamati kuu. Ni nini hasa kimekusukuma uwe mtiania?
Mimi nimetia nia kama nilivyosema, naitwa Askofu Mwana Mapinduzi Machu Maximilian Kadutu. Nimetia nia kugombea ujumbe wa kamati kuu. Kwanza najiona tosha. Nimekaa kwa chama hiki muda mrefu sasa. Nimepambana nikiwa nje, hata nipambane nikiwa ndani. Yale mazuri ambayo nafikiria mimi kwamba naweza kufanya ndani ya chama, baada ya kuwalaumu viongozi kwamba wenyewe hawajafanya, nadhani ni wakati mwafaka kwangu mimi kwenda kushauri nikiwa ndani. Nimetia nia kamati kuu kwa sababu kamati kuu ni chombo kikubwa sana katika maamuzi ya chama chetu. Kweli kuna vyombo vingine kama baraza kuu, mkutano mkuu, lakini kinachokaa muda mrefu sana kuanzisha baadhi ya mambo mengi sana ni kamati kuu. Ukisikia uchaguzi wa operation, kamati kuu.
Migao ya pesa kamati kuu, mabadiliko mbalimbali ya miongozo kamati kuu, kamati kuu, kamati kuu, maridhiano kamati kuu. Kamati kuu ni kitu gani hiki ambacho kinatuathiri kiasi hicho? Kumbe sehemu salama na mahali pa kuleta mabadiliko kwa chama chetu ni kamati kuu. Unaweza kugombea mengine yote, lakini kama kamati kuu itafanya mambo ya maana hamtapata kitu. Tunavyowaza juu ya habari ya mabadiliko, tuanzie kamati kuu. Napata wapi wabunge wazuri wenye weledi, shupavu, wenye msimamo, watatokea wapi? Kamati kuu. Kubadilisha ukomo wa nafasi ya madaraka, kamati kuu. Wende wapi? Kamati kuu. Why tusiende watu weledi kamati kuu? Mimi kimenivutia sana kumwona Lissu anagombea mwenyekiti na Heche kama mwenyekiti. Nikaona akiingia Lissu, akaingia Heche, wakaingia wajumbe strong kama mimi. Dude, kamati kuu itakuwa ni kamati kuu kweli kweli. Sasa kamati kuu imekaa, nchi inasimama na subiri kamati kuu inataka kusema ni jambo. Kwa kufanya hata mambo mengine ya hovyo hovyo, likitoka tamko la kamati kuu nchi lazima isimame. Sasa zimekaa brain zenye nguvu, watu wenye kuwaza vizuri, watu waadilifu, wenye misimamo thabiti, watu ambao wakiamua wanaamua kwa niaba ya chama kikuu cha upinzani, wanaamua kuisimamia serikali na kutoa tamko kwa serikali itetemeke. Mimi wakitaka watu niwape raha, wanaingiza kamati kuu. Kwanza safari hii kamati kuu ya safari itakuwa ni nzuri sana. Nadhani kwa mara ya kwanza chama chetu imepata askofu kwanza mwenye kutangaza hadharani mwanachama wao. Wako wengi wanaunga mkono Chadema wakiwa maaskofu na mashehe, lakini hawajawahi kusema hadharani wanachama wa Chadema. Imekuwa ngumu kwa sababu ya mazingira ya kazi zao na mazingira ya kuogopa kufuatiliwa na serikali na mazingira ya waumini wao pia, kama wengine watawaudhi wengine. Lakini mimi natangaza hadharani, mimi ni mwana Chadema na kadi yangu ni ya aina ya Diamond. Wasiojua hapa niwaonyeshe hiyo kadi. Kadi yangu ni hii. Kadi yangu ni hii. Ni kadi ya ngazi ya juu sana kati ya kadi mbalimbali za Chadema. Gharama yake 200,000. Ni kadi hii ya kwangu. Lakini na kadi pia zamani nilipojiunga, wanasema kwamba huyu jamaa ameibukia wapi huyu? Mbona ghafla sana ameibukia tu kamati kuu? Sio kamati kuu, siibukia kamati kuu. Nimefanya harakati hizi toka miaka ya nyuma sana. Kadi zamani zilikuwa hivi, kadi zamani zilikuwa hivi, kadi zamani. Imelipiwa ada zote. Angalia huku. Imelipiwa ada zote kihalali kabisa. Kwa hiyo na kadi ya zamani na kadi mpya. Kwa sio kusema tu kwamba baba askofu huyu bwana kalukia tu huku, hapana. Ukisoma hapa mwandishi unaona.